Tengeneza mambo ya engineering. I need two volunteers, a lady and a... Nani yako na smartphone hapa? Nione kwa mkono. Eh? Pande ile, hebu kijana yule mmoja akuje kama uko na phone. Pande hii nani ako na phone? Haya, hebu njoo tafadhali. Huyu ni Kajoni. Na kijana hata wewe kuja. Kuja, kuja. Only one of you kuja. Kuja. Wewe uko na smartphone. Hebu enda kwa Google. Ingia kwa Google haraka haraka Kajoni. Na huyu mboya kuja hapa. Enda kwa Google. Unajua kuingia kwa Google? Nataka usearch kitu. Kama hana bundles tutamsort saa hii. John, hebu mpatie bundles, umesearch. Nataka ingia kwa Google. Unajua ni vizuri kujua maana ya vitu. Ask anything. Hebu andika hapo hustler meaning, usome. Hustler meaning. Nani mwingine yako naye? Yule atakupatia bundles. Hustler, nini hustler? Kijana amepata bundles. Hustler. Hustler meaning. Hii. Usiende, usiende. Tafuta, tafuta wewe. Tafuta. Wewe umepata. Haya, wewe umepata, simama tu hapo. Simama hapo, nataka usome maana ya hiyo kitu ni nini. Mpatie huyu mwenye amepata. Usome ya kwanza tu Kajoni. Huyu ni meaning ya hustler ni nini? Usome tu hapo vile inakueleza. Soma hapo.
Push thoroughly, Justo.
Dhana leo roughly.
Roughly, Justo.
Yaani kujoso kumpush mtu namna hiyo. Sio haya wewe keti. Na wewe unaona inamaanisha nini hiyo kitu? Haya, endelea pole pole. I need a volunteer, a lady. Nani mwingine hapo na smartphone? Haya, kuja, kuja, kuja tafadhali haraka haraka. Usearch hiyo kitu, uniambie maana yake ni nini? Na yeye kuje. Haya, kama umesearch haraka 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 haraka, hatuna matime. Hatuna matime. Vijana mupo? Vijana mupo? Karibu hapa mrembo, kama umesearch, pata microphone. Usome ya pili, maana yake ni nini? Maana yake ya pili ni gani? Kama umeona?
So hustler is a person adept at aggressive selling or illicit dealing. Small-time hustler trying to sell their stuff. A prostitute.
Okay. Ni kweli ni kubwa unasoma? Hebu soma tena vile umesoma.
So the definition from Oxford Languages, hustler is a person adept at aggressive selling or illicit dealing to a prostitute.
Haya, ona John yakuhe bundles. Oh
The second definition is a prostitute.
my goodness. Tafadhali keti, tumpigie mrembo makofi. Mimi nataka niwaeleze hivi vijana na nyinyi wa Kenya, tafadhali sana tujichunge majina ambayo mnabandikwa na watu. Wewe nikuulize, wewe kama ni mzazi, mzazi aliye hapa mkono juu, tafadhali nikuulize wewe, utafurahi kweli mtoto wako akiitwa malaya? Utafurahi kweli mtoto wako akisemekana obtaining illicitly? Jameni, mimi kama Nderitu Muriithi napendekeza hivi, serikali zote, serikali ya county, serikali ya national, iangalie vijana hawa vile tunasema hapa. Kama anahitaji ngiri 10 ama 50 ya kufanya biashara yake, usimuite hustler, mpatie hizo hela aende atengeneze kazi yake. Hiyo ndio tunasema. Na niseme tu roho safi, sio ati zile siasa zingine za matusi matusi hatuwezi, lakini hazina maana na mnajua hivyo. Hebu basi nimuite David Muhore. Yeye kampuni yake inaitwa Mwireri Engineering. Yeye anatengeneza dryers, anauza Kenya, anauza Tanzania, ameuza nchi nyingine hapa Afrika. David, ongea na sisi.
Yes, habari zenu, mko salama? Ijapokuwa hamjakula bado Hapa si kila kitu iko sawa? Hatuwezi enda njaa kama kwa hapa kila kitu iko sawa. Si sawa hapo? Okay, kwa majina naitwa David Ulei kutoka Umado Ward, na mimi ni mmoja wale ambao wamesaidika na hii kazi ya innovation ambayo nilianza some years back, although nimekuja kutambulikana ama kuanza hata kuuza wakati nilitumia kwa ofisi. Hapo nafikiri watu wengi hawajui, but nimejulikana wakati huo, na ndipo hata nimeanza hata mambo ya kuuza na nini. Through hii program ya innovation, kuna madam anaitwa Winnie Mwangi ambaye huwa anatumwa sana sana na our governor, na huyo ndiye sana sana ametusaidia katika kwenda hatua moja mpaka ingine. Kuna hii program ya innovation program ambapo nikihisi watu wengi, kama kuna kitu ambayo unajenga ambayo sio ya kawaida, unaweza kuja kwa ofisi yao uwaone. Nilikuwa mmoja wao ambaye wamesaidika na hiyo program. Ni ya kwamba mimi mwenyewe nimejaribu kuuza hizo machines, wamenitafutia market, wamenitafutia mambo ya cakes, mambo ya masomo, mambo ya kuweka vitabu, kila kitu wameniangalia. Na sana sana nimeanza hata kuuza machines pande za nje. Ni mashine ambayo ni tunaita Easy Dry M500, na iko pale, ukipitia hapo utaipata, ambayo inakausha mahindi kwa masaa 3, kilo 500. Na tumeuza nje, tumeuza Nigeria, tumeuza Ghana, tumeuza East Africa as a whole, na tumeenda mpaka Congo. Na sasa hivi mahali tumefika, tukiwa na ushirikiano na county government, I think next week tunaanza kutengeneza machine kubwa. Apart from sasa hiyo ambayo inatengeneza inakausha gunia 6, tuko na ingine ambayo tunataka kutengeneza ambayo itakuwa ikikausha 6 tons in 1 hour.
Well done.
Ambayo tumeshikanishwa na Dedan Kimathi University, ambayo tutakuwa tukianza next week. Tuko na already, niko na order ya machine 3. Ni iko na pesa kiasi juu the total amount inagharimu almost 22 million. Sio ni kazi nzuri? Na ambayo itakuwa ikisaidia watu kutoka hapa upande ya Kinamba, Sipiri, pande hiyo ya kabla tukuje hapa Laikipia East, tukaanzia na West, then tukuje East. Hapa ni sawa? Okay, sawa, nimeshukuru sana.
Asante sana, tumpigie David makofi. Huyo utamuita jina gani? Utamuita jina gani jamani? Utamuita jina gani? Hatutaki watoto wetu kuitwa majina haya. Bi Kurutu hapo hapo, acha nisiende laini hiyo. Wakati Bwana Kagiri uwe tayari, nataka na wanasiasa sisi tumekubaliana. Tafadhali tukae mlengo huu wa jinsi hizo kampuni za Kagiri na EM Naturals na David ambazo tunazisupport sisi ni kampuni 1400 zimeunda nafasi za ajira 18,700. Wapigieni makofi na useme amen. Usiite watoto wetu majina, give them money, give them space.